Kuna mwamko wa wanachama Same Mashariki. Namna ambavyo ilivyokuwa naelezwa ni tofauti kabisa. Na wahakikishia ushindi wa hapa utakuwa umeamsha ari kwenye mkoa wa Kilimanjaro, na Kilimanjaro ya kijani itakuwepo kuanzia leo mpaka 2030 tukiwa na Kilimanjaro ya kijani. Kama mnavyokumbuka uchaguzi wa serikali za mitaa, tulikuwa tuna mitaa 60 ya Chama cha Mapinduzi kilichukua mitaa yote 60, lakini tulikuwa tuna vijiji 519. Chama cha Mapinduzi tulichukua vijiji 510. Tulikuwa tuna vitongoji 2255. Chama cha Mapinduzi kilichukua vitongoji 2222. Kwa hiyo tunasema Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Kilimanjaro hatuna shaka, Kilimanjaro ya kijani, Kilimanjaro tutashinda kwa asilimia zote. Ndugu zangu, msidanganyike kwa sababu kuna watu wanajipanga. Watu wapo kwa ajili ya kujipanga siku ya mwisho, na wanasema anayecheka mwisho ndio anayecheka vizuri zaidi, si ndio jamani? Wasiwadanganye mama zangu. Hakikisha kura yako kwa Mama Samia Suluhu Hassan, hakikisha kura yako kwa Mama Anne Kilango Malecela, hakikisha kura yako kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, umesikia tumeweka kina mama wawili, mama rais na mama mbunge. Hawa kina mama hawa, sisi tukiwa watoto tumefanya matumbo yao kama swimming pool zetu, tumefanya migongo yao kama V8, lakini tumewafanya kama walinzi tukiwa wadogo. Kwa hiyo sasa tuseme shukurani ya kina mama hawa, tukawape kura na tuwape hawa wamama ambao wana nidhamu, kwa sababu inawezekana wengine wakasema wana mama, lakini sasa tulivyosikia kama ndio uvaaji huo, hapana. Tuwasaidie jambo moja kwanza. Jambo la msingi labda tuwasaidie wajenge ofisi ya taa ya kata pale Ndungu, ili angalau wajue kwamba wakoje, lakini kwa kupewa kura bado hawajafikia. Ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, kilichotuleta hapa ni jambo moja, ni jambo la kufunga kampeni, na ni ukweli usiopingika kwamba watu wamepigana, watu wamehangaika. Hatujawahi kupumzika tangu tumezindua kampeni tarehe 28. Sasa hivi hata sauti zetu mnazisikia. Kama sio jembe limekuja leo, sio ingekuwaje hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nifanye kazi ile ambayo imenileta hapa. Kazi iliyonileta hapa ni kuhakikisha kwamba tuna wanadi wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Nikuombe Mama Anne Kilango.
Ndugu zangu wa Same Mashariki, mnaijua jiografia ya Same Mashariki ilivyo. Kama hatuna mbunge shupavu, mbunge ambaye anawalalamikia na kuhakikisha kwamba shida zenu na matatizo yenu yanafika bungeni, mjue kabisa nyie mngekuwa ni watu wa nyuma Tanzania hii. Sasa kipindi hiki cha siku takribani 50 na kitu tumekuwa tukizunguka kwa ajili ya kuwatafutia neema nyie, na hata leo tunapofunga kampeni zetu, lengo letu kubwa lilikuwa ni ujumbe wa maendeleo kwa miaka 5 inayokuja. Hapa mneki wetu najua atazungumza kuhusu wagombea wetu, na napenda wananchi pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wajue kwamba viongozi tunaowaleta mbele ya wananchi kwetu sisi tumewachekecha kwenye machekeche ya hali ya juu.
Nimezungumza sana, nimezungumza mno. Niwaambie kwamba mimi naomba miaka hii mitano nikafanye kazi na Rais Samia Suluhu Hassan, nikafanye kazi na madiwani wenu 20. CCM oye! Mimi katika nafasi hii ninayoiomba, mimi niko katikati. Upande wangu wa mkono wa kulia ni Rais Samia Suluhu Hassan, mkono wa kushoto ni madiwani wa kata 14. Ndugu Mneki, nimeshirikiana vizuri sana na madiwani wangu 14. Tumefanya kazi vizuri sana ndani ya jimbo la Same Mashariki. Kesho bado sisi tunaendelea na kazi nyumba kwa nyumba. CCM oye! Tarehe 29, ndugu wananchi,
Amani, tumepewa kamtihani ambako zawadi tumeipewa. Wanabombo, naomba hiyo zawadi ni Chukue mimi hapa niongoze. Mtanipa? Jamani, nawanyenyekea hiyo zawadi ya rais, ya mbunge na diwani. Kweli kwa unyenyekevu, hiyo zawadi mkishanipa, yani hiyo nawahakikishia kuwa rais wetu na huyu mama mbunge wetu atatuletea maendeleo makubwa sana. Jamani, mtanipa hiyo zawadi? Mtanipa, mtatoa kura zote? Hiyo nashukuru sana. Najua kiongozi wetu Mneki, najua mimi nitakuwa namba moja kwenye kata yangu ya Bombo. Wameshaniahidi tayari. Kwa hiyo nishukuru sana kwa ushupavu wa mbunge wangu ambayo ametufanyia maendeleo makubwa sana, kutuletea lami ya kutoka Mkomazi, Ndungu, Maore mpaka Same. Hiyo zawadi lazima watatupa wananchi wangu. Na hiyo zawadi ambayo ametuletea kutuombea barabara ya kutoka Mwembe, Mbaga, Bombo, Mamba, Ndungu, nadhani wameshatuelewa wananchi wangu, wanachama wote. Kwa hiyo nishukuru sana. Mimi nasubiri tarehe 29 jamani.